Kwa hiyo hizo ndo kazi tulikuwa tunafanya. Sasa kuokoka kwangu, siku moja nikawa nimeenda nikiwa gwiji na chifu wa Kigelegele Afrika Mashariki na Kati, nikaenda Mombasa ya Kenya kumfundisha uchawi mtoto wa baba aliyekuwa katikista wa kanisa la Roman Catholic. Haijalishi, samahani nieleweke kwa hilo. Hizi dini hizi ni mipango ya watu kumtafuta Mungu, na sio kila mtu kamuona Mungu. Kuna wengine wako ndani ya dini lakini wanajifanya kondoo, ni mbwa mwitu. Sio tu katikista wa Roma, hata askofu, mchungaji anaweza akawa mchawi, kwa sababu uchawi ni kujificha, yani ni siri, mazinga la ombwe oreke ma. Sasa nilipoenda pale Mombasa, yule mtoto na jina nalikumbuka, alikuwa anaitwa Phineas. Nilienda kumlisisha kiringe cha Wageregere machifu wa Kenya Mombasa, kwa sababu yule babu yake tulikuwa tumemchukua amefariki, tukataka kumlisisha yule kijana ablisi mikoba ya babu yake. Nilipofika pale Mombasa, ilibidi nifanye maajabu ya kichawi. Nikaingia kwa sura ya rafiki yake na tayari nikazungumza naye, nikafanya uchawi fulani, akashituka yule dogo. Alivyoshtuka akaniambia, rafiki, mimi nikoona maajabu, maajabu yenyewe nikoona shuka yangu imeandikwa Kiarabu na Kiarabu niliandika mimi. Sasa alivyoniambia mimi nimeshindwa kuelewa, nikawa nimeita nguvu, nikamuingizia majini. Halafu lengo langu nataka nikamate utawala wa anga lile, kanisa gani lina nguvu ya Mungu, ili tulizime kwanza, tupandishe jini wetu Alishomili. Yaani ukiona mfano kanisa hapa, msikiti hapa, ujue katikati lazima aiwepo jini Alishomili atakayevunja nguvu ya kanisa ili msikiti uwe na nguvu. Kwa hiyo tukawa tunatafuta kupiga nguvu ya yule mkuu wa anga wa kirokole ili tumpandishe Alishomili, tuweke kiringe pale, tukamsaidie yule kijana wetu. Sasa ili upandishe jini ni lazima uharibu kanisa. Kwa hiyo tukamtuma aende kwenye kanisa lile aombewe, ili atakapoombewa tusome nguvu ya imani ya lile kanisa, tuangalie uwezo wao, tuwanyang'anye upako, tutume maajenti wetu tulisambaratisha. Lakini yule kijana alipoingia, lilikuwa kanisa la Mennonite pale Mombasa. Alipoingia kwenye lile kanisa, yule aposto alikuwa na roho wa Mungu wa ajabu. Dogo anaingia tu akamuona, akauona mnara wetu wa majini. Dogo akapigwa faya akadondoka. Na mimi joka kuli kaniita kusema, star alfa ni star say akabulalo, kuna hasara umeleta, njoo uone. Nikakimbia faster, maana nilikuwa na nyenzo za sekunde tu. Fika kiringeni kuangalia rada, nikakuta yule dogo anawaka moto, yani maombi ya warokole. Nikaagizwa kwenda kumuua. Tulienda tukiwa wachawi sita kumuua yule kijana. Tulishindwa. Tulikuta nyumba yote inawaka moto. Lakini kwa uwezo niliokuwa nao na renki yangu, tulikuwa na uwezo wa kuuzima moto na kuingia ndani. Sasa nilipoingia ndani, nikachukua fimbo yangu. Ukimwekea mkono hapa, fimbo ukanyanyua, ananyenyuka. Sasa nilivyoweka, kumbe pasta yule alimfundisha yule kijana kwamba ukiota ndoto yoyote kemea kwa jina la Yesu. Yule dogo nilipopiga hivi, kumbe simemtokea kwenda kwenye ndoto, ili niibuke naye nimpeleke kinafsi. Ile namuinua hivi, akaamka akasema kwa jina la Yesu. Kilichotokea mtumishi, huwezi amini. Nilishangaa kuona kile chumba, kile kitanda kimezaliwa watu wanne, wameumbika, wametokea ghafla, wakasimama wima pale pale, warefu mpaka kwenye paa la nyumba, Wameshika mapanga ya moto pale, ilibidi tuanze kulia toba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, astaghfirullah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tunajitahidi kupambana nao, ilishindikana. Wakati tunapambana nao, wale waliendelea kutukazia macho, tuliwashwa. Tulifanikiwa kutoka kwenye nyumba ile, lakini tulipofika Kiringeni bila yule kijana maiti yake, tulipigwa kwa adhabu ya kabri, tukaambiwa rudini mkamuue, maana kuzimu ni amri, marufuku kukata tamaa. Ukiambiwa kuua unaua, hutaki unakufa wewe. Kwa hiyo tukarudi tena tukamuue yule kijana. Matokeo yake hatukumuweza kumuua, badala yake tulikuwa wachawi sita, naweza nikawataja na majina, ila wengine wapo, kwa hiyo nifunike wasije wakahara si huko kwao. Maana mmoja alikuwa wa Mwanza, mwingine wa Morogoro pale Nane Nane karibu na milima ya Uluguru, mwingine alikuwa ni wa Pwani, mwingine tu wa maeneo ya Kigoma pale Kibirizi. Kwa hiyo tukawa tumefanyaje? Tumeenda, lakini pale tulipigwa fimbo, watu watatu wakafa pale pale, watatu ndio tukapona. Na yule kijana akawa anapandisha ACD, maana ACD ya mlokole ina kasi kupanda kuliko ya mchawi, kwa kuwa ili mchawi apande nguvu ya kichawi lazima awe anatoa kafara. Lakini mlokole vile anavyoenda kuhudhuria ibada kanisani, vile anavyoomba, vile anavyosoma neno, vile anavyoweza kujisimamia kwa Mungu, ndivyo anaongeza ACD. Kwa hiyo kile kitu tukakuta dogo ameshapanda juu mpaka ACD 24, na sisi tunatuma makombora ya ACD 5. Ikaonekana tumefanya mchezo wa kitoto, tukarudishwa Tanzania kujipanga upya kwenye kilinge cha Isinde, na ndipo tulipokaa pale tukajadili kafara lita 120 za damu, tukatengeneza magonjwa ya denge pamoja na kipindupindu ili tupate kafara, na hapo tukatengeneza ajali tuue watu hasa wazito wa kiserikali wakiwemo wanajeshi na madaktari. Lakini wakati tunapanga watu wakufa, nilijikuta namtaja mchungaji mmoja awe miongoni mwa watu watakaokufa. Kwa hiyo baada ya kumtaja yule mchungaji, yani kuzimu ukitaja, mfano kuna mtu kama Moses Kulola. Yule Moses Kulola tumemtaja mara 4. Yani kusema tu Moses Kulola Kiringeni, mkiwa wachawi 80 mnapona 20, 60 wote mnakufa. Kuna mtu mwingine tulikuwa hatumtaki, Gwajima. Huyu Josephat Gwajima, askofu wa Ufufuo na Uzima. Huyu alikuwa ni adui yetu mbaya, na hata mimi amewahi kuniponza akaninyang'anya misukule 8 pale Morogoro, ambao nilikuwa nimewanunua kwa gharama kubwa sana. Na yule Gwajima mpaka mimi naokoka, tulikuwa tumemshindwa, tulikuwa tumemkosa kabisa. Tumetumia mbinu 11 mpaka za kumuwinda na sumu, tumemuwinda na risasi, tumemuwinda na tindikali, tumemuwinda na ukombola unyagu, tumemtumia nyoka mara 27, tumemtumia wanawake 15, lakini Gwajima tukamkosa. Tukaanza kumkamata kwenye udhaifu wake wa kiimani, kwamba aropoke blocken za kisiasa kwenye kanisa ili tufanyaje, tunase miguu yake. Lakini alipokuwa akipambana na kina Kikwete, sisi tulichokifanya tulimchora kwenye rada ili tumpige. Kuna siku kidogo aanguke madhabahuni akiwa na kiongozi wake aliyekuwa dereva wa ndege yake, yule anaitwa Biagaze. Ile siku tulikuwa tumetuma maajenti 29 kanisani kwake, na alifanikiwa kutunyang'anya binti mmoja Aliyekuwa mwanachama wetu wa Kiringe cha Tanga Muheza, na baada ya kutunyang'anya tukamseti rada ili tumuue kanisani. Kilichomsaidia Gwajima na kinachomsaidia Gwajima mpaka leo ni kanisa analochunga. Yaani yale maombi yanayoomba Gwajima, mimi sisiti kusema ukweli kwa sababu ni kazi nilizokuwa nikifanya. Yale maombi wanasema rudisha, njoo, piga, piga, wapigwe, wapigwe. Yale maombi unakuta sasa mmoja anaenda huku, mwingine anaenda huku, mwingine anaenda huku, mwingine anaenda huku, afu yeye Gwajima yuko kati, mara akimbie huku. Ukimseti kwenye rada unamuona Gwajima huyu hapa. Ukianza kusuka risasi ambapo ungepiga, kuna vitu vitano vinatokea. Kitu cha kwanza unaona ni mtoto wa kondoo yuko katikati ya damu. Sasa ukishaona ni mtoto wa kondoo yuko katikati ya damu, hupigi, unakuwa ujitakie usalama kwanza wewe. Andaa madamu huko, chinja mbuzi, weka damu pembeni, ili jini aje litakapokurudia lile kombora ujikinge usife wewe. Kwa hiyo inabidi ustop. Sasa ukistop, ukimwangalia tena umeshajiandaa, unakuta ni mkuki wa moto unaokuja kukuangamiza wewe. Inabidi uswali kushindana na ukajifiche chooni huku duniani. Vyoo huwa ni milango ya kwanza ya kuzimu iliyo karibu na binadamu, na kila choo ina majini 5 mpaka 7. Kwa hiyo unapoingia kichwa mle chooni, unajichaji kwa kula yale mavi. Kile kinyesi kile ni chakula cha wachawi waliokuwa kwenye renki kama ya kwangu. Kwa hiyo Gwajima tukawa tukimwangalia akiwa mkuki vile, tunakimbia kujificha huku. Wakati mwingine sasa unaenda kumwangalia mara ya tatu, unashangaa, unamuona, ukipiga anadondoka, unafikiri ni yeye, unaenda kukuta sio yeye, ni mtoto wake. Yaani ni katoto ambako ni katoto kamuumini wa mle kanisani. Sasa ukishaona amepigwa yuyo, huwezi kukubali afe, maana akifa adhabu yake utalazimika wewe uue mwanao au ndugu yako wa damu akalipie ile kafara. Kwa hiyo inabidi ile kombola ufanye iwezekanavyo uliondoe. Ndiyo pale Gwajima akawa anapata CV, akimwombea anakuta tumeshaondoa kombola, mtu aliyekufa anafufuka. Kwa hiyo tukaona anaendelea kupanda chati sana Gwajima kuliko sisi, ndio tukamuwinda sana, ndio mpaka tunampiga tindikali. Lengo ni afe, kwa sababu alikuwa mharibifu sana wa kuzimu. Kuna siku moja akamtukana askofu wa kanisa Katoliki Pengo, lile tusi ndio ikasukwa hati ya mashtaka kumnasa Gwajima. Lakini ile hati ya mashtaka kilichomsaidia tena ni kanisa. Na kitu kingine kinachomlinda Gwajima mpaka leo ni mtu anayesema sana siri za kuzimu. Na siri ya kuzimu na kanuni yake ni kwamba unapokuwa unafichua siri ya kuzimu sana, unakuwa unatengeneza mambo mawili. Kama huna nguvu inayokusaidia ya upande wa pili tofauti na kuzimu, lazima hiyo siku ufe. Yaani kama hivi ninavyoongea hivi na wewe, ningekuwa sina Yesu, sijaokoka, yani saa hizi unaondoka tu na mimi nimekufa. Lakini hapa siogopi kwa sababu tayari Yesu alishanifunika. Siogopi chochote. Nina miaka mingi kwenye wokovu kidogo, ndio maana nilishahubiri sehemu nyingi, na hata sasa na sifa ya kusema Bwana ndiye anisaidiaye. Kwa hiyo Gwajima tulimshindwa kwa sababu alikuwa anatufichua sana, analiambia kanisa na dunia yote siri zetu. Kwa kila mianya tunayotaka kwenda kutumia kumnasa, tunakuta amekamatwa mchawi mmoja wetu, anatufichua kule, tunafeli. Mpaka mimi naokoka, Gwajima tulikuwa tumemshindwa. Tulichofaulu tu ni kitu kimoja, kumchafua sifa kwa kumbambikiza tuhuma Mbalimbali, na ile ilikuwa ni ili tumzofishe nguvu aache kuendelea kuipiga kuzimu. Hicho ndicho tulichofanikiwa kumchafua tu. Mwingine tuliyemuwinda sana ni Mwakasege. Mwakasege tumemuwinda sana sana, na mpaka mimi naokoka tulikuwa tumemaliza kumshambulia Mwakasege akiwa Dodoma, lakini hatukuwahi kumuweza Mwakasege mpaka mimi naokoka. Yule mzee Kulola yeye tulikuwa tukienda hata tukituma joka kuu, yule mzee alikuwa analiona, analikamata, analitiisha, linachomwa moto. Tunafiwa na wachawi hata 270. Kuna siku moja Moses Kulola alikuwa pale Nyamagana Mwanza, akawa ameua wachawi 270, na ndipo akabandikwa nembo ambayo ilikuwa inatuambia sisi kwamba huyu hamumwezi mpaka aikufuru Taurati, na atakayesubutu kukabiliana naye Munenge alutale buriani alfan kamoria haina msaada naye. Kwa hiyo tulikuwa tunamchukia sana yule mzee, na siku amekufa nafikiri nilikuwa mimi wamenikamata warokole, na hii kuzimu ilipumua, nilisema afadhali. Kwa hiyo ilikuwa baada ya kuwa nimemtaja yule mchungaji ili niende nimuue, kilitokea mbele yetu kwenye kile kiringe moto.
Ilikuwa mwaka gani hapo kipindi hicho?
Ilikuwa mwaka 2013. Ulitokea moto mwingi sana, na ikatokea sauti katikati ya moto inamtaja yule mchungaji, ikawataja watu ambao tulikuwa tumeshapanga na wao kuwaua. Kwa sababu unapotaka kuua au kutengeneza kombola kama ugonjwa, ni lazima watajwe watu wote watakao kufa, halafu itajwe nyota zinazopata bahati kupitia hao, ihesabiwe takwimu. Kama watakuwa jumla ya idadi ni watu 250, basi 70 watakufa. Ili wakifa 70, wale wengine wataugua wapone, ili uonekane kwamba ni ugonjwa wa kawaida. Kwa hiyo tulikuwa tumeshaandika majina mengi na tumeshapanga na lita za damu za kutoa na aina za vifo watakavyokufa, lakini ndo huo moto ukatuvamia kupitia huyo pasta mmoja, akawa ameokoa wenzake. Tulichomwa moto, tulikuwa wachawi 240 kwenye kilinge cha Isinde. Tuliofanikiwa kupona kurudi kuzimu tulikuwa wachawi 80 tu. Na ndipo nikaagizwa mimi Chifu Arfan Star ya Kabulalo niondoke na magwiji 6 wa vilinge 6 vya kichawi kwenda kumfata yule mchungaji kanisani tukamchukue. Sasa nilichokifanya, nilishindwa kwenda kama mchawi, maana kuzimu kuna daftari ambalo jina la mtu yeyote mwenye dhambi linaandikwa kule. Yaani ukitenda dhambi tu umezaliwa kuzimu na inashangilia. Ila ukiokoka ni inna lillahi wa inna ilahi rajiun, kwamba umekufa. Kwa hiyo kuzimu imepata pengo, haitakuweza. Kwa hiyo tukamwangalia yule pasta kwenye rada zetu kwanza na kitabu chetu, tukamkosa. Tulivyomkosa tukasema hii hatari imesababishwa na nani? Tukamwangalia kwenye darubini yetu tukamuona. Tulivyomuona ikabidi twende kanisani kwake. Ndipo nikahama kwenye utawala, mimi nikavaa kofia zote tatu za madaraja, sapraya, kombora unyagu wa machinjo na nani utawala kwenye masoniki. Nikaingia na gamba la joka limefunika pote, na nikatumia mbinu zangu za uwezo, nikajicontrol, nikavaa umbile la muumini wa mle kanisani aliyepiga suti nyeusi, tai nyeusi, kiatu cheusi na shati nyeusi. Nikaingia mle Tukaingia, ilikuwa ni kanisa moja la Pentecoste FPCT. Walikuwa wanaimba sifa, kawimbo nakumbuka, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Wakati wanaimba, sisi tuna mastriker, tunaingiza mambo yetu, tukaanza kusheki pale, kuvunja, kufanyaje, lengo wale waumini waanze kutushangaa sisi, mitindo yetu, watupigie makofi, alafu tunapandisha Illuminati, pembe ya shetani. Tukiwatazama tunapiga kibari chetu cha kuzimu, tunapiga mamlaka yetu, tunazuru. Kwa wakati tunafanya hivyo, cha ajabu lile kanisa lilikuwa na nguvu ya Mungu ya ajabu. Hatukuweza kuua mtu, hatukuweza kufanya chochote, hawakujishughulisha na sisi. Mwisho wake nikaangaza kwa darubini yangu, kanisa lile likawa kwa sifa tu waliokuwa wanasifu, likawa linawaka moto. Nikaona huu moto utatuunguza. Nikaanza kuhisi kabisa mapigo ya moyo na mimi yanaenda kasi, na tayari naanza kusikia kutapika ile pete. Nilikuwa na pete tatu hapa zilizokuwa zinanisaidia hapa shingoni, zilizokuwa zinaniwezesha kwa kazi yangu, pamoja na vyuma vingine ndani ya mwili wangu na kacha, mikufu nini na alama nyingi, pamoja na mjusi uliokuwa unaishi kwenye utosi wangu, uliokuwa unakunywa damu yangu lita 3 kwa kila wiki. Sasa wakati huo nikawa nimeanza kuhisi badiliko humo kanisani, na ikabidi niwaangalie wenzangu na niwaamuru sasa, niwaongoze twende tukafanye jambo lililotuleta, ambalo jambo lenyewe ni kumchukua yule mchungaji. Na kama tungefanikiwa kumgusa yule mchungaji, tayari tungeondoka naye. Kuna matukio huwa yanatokea kanisani, unashangaa mtu alikuwa mzima, mzee wa kanisa au mchungaji au mwanakwaya, kiongozi wa kanisa mwenye Roho Mtakatifu, shangaa ghafla tu anaanguka chini, anakata roho. Vile vifo huwaga ni maajenti wa shetani, wanaingia kumchukua, na sababu ni supporter company kanisa. Umoja, upendo, shughuli za maombi ndani ya kanisa ni dhaifu. Kwa hiyo milango ya kuzimu ilisha nasa mamlaka ya imani ya kanisa. Kwa hiyo tukawa tumejaribu kufanya hivyo ili tufanyaje, twende tumchukue mchungaji pale madhabahuni. Wakati niliposogea tu kukabili madhabahu, maana tayari tuna maajenti tuko 6 waabudu shetani, nikawa nimeona mchungaji yule akamuita kiongozi wa sifa, akamwambia nyamanzisha sifa, mashemasi fungeni milango na madirisha, imbisheni wimbo wa kuabudu, kuna kitu Mungu anataka afanye. Mimi pale pale nikasema toba, astaghfirullah. Nikaanza kujua tumeumbuka pale, nikaanza kutafuna kucha na meno pale pale, nikaanza kuomba nguvu. Wakati huo ni waliimba wimbo wa kuabudu, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wakati wanaimba, mimi niliona milipuko ya moto inaongezeka kwenye lile kanisa. Nikaazimu mimi kuondoka, liwalo na liwe, nikamguse mchungaji. Wakati nasogea kwenye viti vya mbele niingie madhabahuni, niliona mchungaji akapiga magoti. Sasa alivyopiga magoti, ukipiga magoti kwenye vita pambano la hivyo, si tunasema alhamdulillahi rabbil alamina. Maana yake tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba zari limejileta.
Kwamba ameshindwa, amekubali.
Umeshindwa, umekubali, ni shikamo, niko chini ya miguu yako. Kwa nilivyoona amepiga magoti, kabidi niinue master finger, nianze kuita wenzangu waje tukaguse tuondoke. Wakati nagusa, kufumba na kufumbua, nilichoona nikashangaa, yale majitu yaliyotokea kule Kenya, Mombasa, kwa yule kijana Phineas, yakawa yameshaingia kanisani.
Mchungaji yuko katikati, yamemzingira yako manne. Mimi nikaanza kupambana nayo kwa nguvu zangu, na yenyewe yanapanga, yananiangalia tu, hayanikati, ila ule moto wa panga unaniunguza vibaya sana.
Na hapo upo kwenye mwili wa kawaida kabisa.
Nimevaa mwili kabisa, ila kwa sura ya muumini, ila ni mimi kabisa, na nimevaa na gamba la nyoka, na ilikuwa ni mwili huu. Kilichotokea pale, wale walipiga maombi sana. Kuna mama mmoja alikuwa karibu na viti pale, akawahi kuniona, ndo akanena kwa lugha. Yaani mimi mpaka leo hii ni mchungaji, nimeokoka, lakini ninaheshimu na ninamuogopa mtu anayenena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Namuogopa sana. Au mchungaji, kuliko nishindane na mchungaji, bora nishindane na mkuu wa wilaya, kwa sababu mchungaji, acha kabisa, unachezea baraa moto. Sasa yule mama alivyolia, mpaka leo nina alama hapa kifuani, hii hapa. Hii alama ni ya moto. Huu moto ni moto ambao niliunguzwa humo kanisani, na mpaka kuungua hivi ni kwa sababu tu nilikuwa nimevaa gamba la joka, na lile gamba la joka liliungua, lile joto lake kali likafikia mwili wangu, ndo kuungua hivi. Maana yake ni sehemu ya mwili ilipata hitilafu na shida kali kwa maombi. Maombi ya warokole kwa kweli ni hatari mbaya sana kwa watu wa kuzimu. Mlokole akisema upanga wa Bwana, moto, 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 we mlokole huoni moto unaoutoa, lakini wachawi wanajua moto unaotoka ni baraa. Na ndio maana hata ukimwombea mtu mwenye majini yanasema naungua, naenda, yani ni moto unaozidi gesi, anaungua kweli. Na mimi nilikuwa na gamba nene kama chuma, lakini liliungua mpaka na mimi nikaungua. Ndio maana mpaka leo namuogopa Yesu kuliko kitu chochote. Sasa baada ya kuungua vile, nilipenya penya watu watatu kati ya sisi sita, watatu walikufa mle mle kanisani, lakini wawili walikamatwa na nguvu ya Mungu wakaokoka pale. Mimi peke yangu nilifaulu kurudi kuzimu. Nilipofika kuzimu, nilipigwa adhabu ya kabri kwa muda wa siku 7, nikafunga bila kula wala kunywa, na nikiwa ni toba kuomba rehema za Mwenyezi Mungu. Na baada ya hapo ndipo nikaamrishwa sasa kurudi duniani nikiwa sina nguvu za kichawi, ili nitoe kafara ya nono ya kukiuka masharti ya kiringe na kafara ya Masonic, ambapo kafara ya chama cha Secret Society Freemason walichagua baba yangu mzazi, lakini kafara ya ofisi ya machinjo na unyago wakachukua mama yangu mzazi. Kafara ya utemi Chifu Satanist walichukua nyota ya familia ambaye ni kaka yangu mkubwa. Lakini kafara ya mtandao wa unyago na usambazaji magonjwa wakachukua Rango Security wa familia ambaye ni mdogo wangu wa mwisho kwenye familia yetu. Kwa hiyo nikaamrishwa nitoe kafara watu wanne kwa wakati mmoja. Hapo nilikuwa nimeshaua watu wengi, na ndipo mimi nilianza kuumia kwamba kumbe shetani hana huruma wala hana shukurani. Nimemfanyia kazi nyingi. Shetani hana huruma wala shukurani, anadanganya watu kuwapa hera, kumbe ni uongo ili akawaangamize. Kilichotokea pale, niliamrishwa kuua ndugu zangu, lakini kila nikitaka kuwachinja nilikuwa nasikia duniani kelele ya yale maombi ya kule kanisani yalinifata.
Fire, fire, Jesus fire, fire, moto moto. Na kisikia tunakimbia. Wakati nimekimbia ofisi ya unyago mara ya 4, ikabidi nirudishiwe nguvu za majini, na tayari nikaambiwa hapa tunaenda Buriani Head Dragon, na ndio ukapigwa sindano ya sumu, ili sindano ya sumu ikufanye jini mtu, utakapomaliza kuua ndipo utarudi kuwa binadamu.